Yesu wa bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi
Na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi kutoa.
Yesu
haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Unaponya magonjwa ambayo
mwanadamu hawezi kuponya.
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi kutoa.
Yesu
haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Oh Baba,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Hata mahali hapa tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa lako
Ninakufahamu.
Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Oh Baba, usiyeshindwa Yawe, usiyeshindwa kweli, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa kamwe, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa kamwe, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Uweponi mwako, uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako Bwana,
Uweponi mwako,
oh Bwana,
uweponi mwako,
mimi niwe uweponi mwako, uweponi
nataka mwako, uweponi mwako, nataka
niwe uweponi wa maombi, uweponi mwako, wa neema,
uweponi
mwako na ushindi, nataka niwe uweponi mwako, uweponi mwako Baba,
uweponi
mwako, nataka niwe uweponi mwa kanisa lako, uweponi mwako, twatamani uweponi mwako Jehova, uweponi mwako, uweponi mwa mwenye neema,
uweponi mwako,
na ukombozi,
uweponi mwako,
oh, nataka niwe uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Oh, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, unaokoa, na ijulikane duniani kote, Baba ijulikane, ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda Ijulikane wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Ijulikane
Wewe waweza, tunakuomba na ijulikane watenda mambo makuu Bwana, na ijulikane duniani kote, tunanyenyekea na ijulikane wewe ni Mungu, tunakuabudu na ijulikane wewe waweza, unapotenda na ijulikane watenda mambo makuu Jehova, na ijulikane duniani kote, wewe hufanani, na ijulikane wewe ni Mungu, naweza yote,
ijulikane
wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Oh, we give you glory, we give you glory and the honor. Glory, we give you glory and the honor. We give you glory, glory, dear Lord. We give you glory and the honor.
Give you glory,
We give you glory and the honor. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, sifa zote, twakupa sifa na heshima. Sifa, sifa na heshima. Twakupa sifa muweza yote, twakupa sifa na heshima. Sifa, twakupa sifa na heshima. Mwenye uwezo na neema, twakupa sifa na heshima. Sifa, sifa na heshima. Kwa ukuu wako Bwana, twakupa sifa na heshima. Sifa, sifa na heshima. Kwa neema yako hii, twakupa sifa na heshima. Sifa, sifa na heshima. Kwa uwezo wako mkuu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa Baba, twakupa sifa na heshima. Unaweza yote Baba, twakupa sifa na heshima. Sifa, twakupa sifa na heshima. Wewe mtuliza bahari, twakupa sifa na heshima.
Na heshima. Wewe moto ulao mioto, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, sifa Baba, twakupa sifa na heshima.
Twakupa
Sifa, sifa na heshima. We give you glory, glory, dear Lord. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory, your holy name. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, glory and the honor.
We give you
Now you are worthy, you are holy, you are mighty, you are able.
We give you
Glory,
We give you
glory and the honor. Now we worship you, we adore you, we give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory, Ebenezer. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Almighty God, Almighty God, we give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Hallelujah, hallelujah, we give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. We give you glory, mighty Father. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Now we give you glory, glory, dear Lord. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, we give you glory and the honor. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe
upendavyo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Twakuhitaji,
Twakuhitaji, Twakuhitaji,
Baba, Yawe, utufanye jinsi wewe
Tunakushukuru Bwana, tunaliinua lako jina. Twasema wewe ni mfalme, twasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Umejaa rehema na utukufu, wa kusifiwa na kuinuliwa ni wewe. Jehova Shama, Jehova Adonai, achilia neema yako na nguvu zako. Naomba ufalme wako utawale katika madhabahu yako Jehova. Jionyeshe, tenda yaliyo mema, pigana vita zote kwa wanao. Wacha Baba ukatende yaliyo makuu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante mfalme, tunakupigia makofi na kusema ni asante. Tunakupigia makofi na kusema unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Si upige makofi mazuri. Haleluya. Usikawahi choka kwa madhabahu. Usikawahi ona kana kwamba umekawia kwa madhabahu. Daudi alisema ni heri kukaa kwenye nyua za Mungu kuliko kukaa nje na watu waovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uko mahali hapa inafaa. Wakati umeingia kwa altar ya Mungu inafaa. Ni kwa sababu gani? Madhabahu huwa inatetea mtu. Kwa hivyo hii madhabahu inakutetea. Hizo dakika, hayo masaa umekaa hapa, madhabahu inakutetea. Sema amina. Sema amen. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Nataka nikaribishe mtumishi wa Bwana kwa sababu ya kutubariki na neno. Mchungaji wetu Reverend Mary atatubariki na neno la Bwana. Haleluya. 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 Si useme ameni kubwa. Haleluya. Pigia mtumishi wa Bwana makofi anapotubariki. Karibu mtumishi wa Bwana, utubariki na neno la Bwana in the mighty name of Jesus. May God bless you. Hallelujah. Thank you.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wabarikiwa wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie umebarikiwa. Mwambie unapendeza. Siambie mtu anapendeza. Usiwe na hofu katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana, Daudi akasema nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na wewe ambao umechukua nafasi, ukaacha shughuli zako, ukaacha haja zako, ukasema nitaingia katika nyumba ya Bwana, hata kama leo si Jumapili, hata kama leo si siku ya ibada, lakini ndani ya moyo wako uliona ibada. Haleluya. Ndani yako ulihisi ya kwamba kuna kitu unahitaji katika nyumba ya Bwana, ikasababisha ukaingia mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeingia mahali hapa ni kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ndio maana nasema wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Nasema wewe ni yule aliyeinuliwa. Nasema wewe ni yule aliyepona katika jina la Yesu. Amen. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu ambao umetuwezesha kushiriki neno lako. Hawa ni wanao Bwana wa mabwana, wameingia katika hekalu hili siku ya leo. Ni kwa sababu wanakutafuta Bwana na wanatafuta uso wako Jehova, wanatafuta sauti yako Baba, ikaseme na maisha zao, ukaseme na hali zao, ukaseme na nyumba zao, na ukaseme na maisha zao kama vile itakavyokupendeza. Baba, ninaponena neno lako, wacha neno hili likabadilishe mtu. Naponena neno lako, wacha likainue maisha ya mtu katika jina la Yesu. Tukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ni kwako Yesu tumeomba na atakuamini. Mtu aseme amen. Chukua nafasi nzuri ukapate kukaa na Bwana akubariki. Nataka tusome na wewe katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Taneno kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 5. Kama una Biblia ni vizuri kufuatilia na Bwana akubariki. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo Jamaa kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ili wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linazungumzia mtu mmoja ambaye alikaa chini akawa hawezi kwa muda wa miaka 38. Na katika miaka 38 huyu mtu ugonjwa wake hatujui ulikuwa umetoka wapi, lakini miaka 38 akiwa hawezi kujisaidia, hawezi kujiinua, hawezi kujifanyia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka 38 kwake ilikuwa ni nyingi. Sijui wewe umepitia miaka ngapi, sijui hali yako ni ya miaka ngapi, sijui magonjwa yako ni ya miaka ngapi, lakini huyu aliteseka miaka 38. Anasema hana jamii, hana yeyote wa kumuinua ama wa kumsongeza, wakati ambapo malaika anakuja anatibua yale maji. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini atukuzwe Mungu, maana siku kama leo hatuhitaji malaika kushuka na kutibua maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mgonjwa aliishi katika nyakati za kale, katika agano za kale, kwa mambo ambayo yalikuwa ni ya kale, ambayo yanaonekana kuwa ni mambo ya kupita. Bwana Yesu asifiwe, kama shadow. Lakini sasa tunaishi katika nyakati za baraka ambazo neema ya Bwana inatosha katika maisha yako. Unaweza kuwa uko na hali ndani yako, unaweza kuwa uko na shida ndani yako, unaweza kuwa uko na mapito katika maisha yako, lakini nimekuja hapa nikwambie ya kwamba hauna miaka 38 ya shida, kwa sababu leo ndio siku yako ya uponyaji. Nasema leo ndio siku yako ya uzima. Nasema leo ndio siku yako ya kupokea afya. Nasema leo ndio siku yako ya kupokea baraka. Maana yule alikaa chini miaka 38 akiwa hana mtu wa kumwangalia, wa kumsaidia, lakini wewe uko na neema, maana unaye Yesu Kristo ndani yako. Ikiwa umeokoka, Yesu anakaa ndani yako, anakusaidia siku kama leo, akakuongoza katika ibada ya kama leo, ili ukapokee kile ambacho kimekuwa ukililia kwa miaka mingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umelia ukaona kana kwamba hauna msaada. Nimekuja kukutia nguvu na kukutia moyo ya kwamba msaada upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo mahali ulipo, maana msaada upo. Unaweza ona kana kwamba ulibaki peke yako, jamii yako yote ikakutenga, marafiki zako wote wakakutenga, pengine hata kazini ukafutwa kazi, lakini nimekuja kukutia moyo ya kwamba Yesu yuko pamoja na wewe, anakupenda hata kuacha. Alisema katika neno lake ya kwamba sitakuacha mpaka mwisho wa dahari. Na huyu Yesu si muongo. Mwambie mwenzako Yesu si muongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Yesu si muongo. Akinena neno analitimiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna mtu alikuahidi kitu na mpaka leo hajawahi kukufanyia. Pengine mama yako alisema sitakuacha, lakini leo alikuacha akaenda shughuli zake. Pengine kuna watu walikuahidi tutakushika mkono mpaka mwisho, Lakini hawakukufikisha mahali ambapo walistahili kukufikisha. Niko hapa kukutia nguvu ya kwamba usimwache Yesu, maana Yesu ndio msaada wako, Yesu ndio nguvu zako. Huyu mtu alikaa miaka 38, si kwamba pale hakukuwa na watu. Biblia inasema ya kwamba jamii ilikuwa kule pale kubwa ya wagonjwa wamelala, na wale wagonjwa walikuwa na watu wao, na watu wao walikuwa na watu wao. Ina maana pale watu walikuwa wamejaa, lakini msaada ambao huyu mtu alikuwa anahitaji hakuupata kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msaada pengine unatafuta, na niko hapa kukwambia huu msaada unapatikana kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huu msaada ambao unatafuta, usihangaike mpendwa, maana leo umeingia mahali pasawa, umeingia mahali Yesu anapatikana, umeingia mahali Yesu ananena, umeingia mahali Yesu Bwana wa mabwana yuko hai na bado anatenda, na hata wacha kutenda, atakutendea hata na zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo mkuu ukijua ya kwamba hata kama umekaa, imechukua muda, hata kama umekaa katika hizo shida, hata kama umekaa katika hiyo hali, siku ni leo. Mwambie mwenzako siku ni leo. Wacha kuboeka. Mwambie mwenzako siku ni leo. Haleluya. Lazima ujue kwamba siku ni leo, ambaye ni siku ya baraka kwako. Bwana asifiwe. Miaka 38 huyu mtu hakujua msaada wake utatoka wapi, lakini atukuzwe Bwana wa mabwana, maana neno linasema ya kwamba Yesu akapita pale mahali. Alipokuwa akipita akaangalia, kulikuwa na wagonjwa wengi, kulikuwa na walioteseka wengi, lakini Yesu aliona yule wa miaka 38 peke yake. Haleluya. Sema Yesu ataniona leo mimi. Sema na ujasiri, Yesu ataniona mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 38 alichagua huyo mmoja. Wagonjwa walikuwa wengi, waliokuwa wameteseka na hali zao walikuwa wengi, lakini alichagua yupi? Mmoja. Haleluya. Sema mimi ndio huyo mmoja leo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hao wote akaenda kwa yule mmoja, akamwambia unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nini leo kwa Yesu? Maana Yesu yuko mahali hapa. Yesu anakusubiri wewe. Unataka nini kutoka kwa Yesu? Pengine ni hali zimekunyanyasa, pengine ni hali zimekufinyilia, pengine mambo yamekuweka chini, pengine magonjwa yamekuwa ni hali kwenu, pengine hali unapitia ni mazoea kwenu, lakini leo hiyo mazoea inaenda kuisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua saa ingine mtu anapitianga hali mpaka anafika anazoea. Ushaipitia hali mpaka unazoea. Unaona kana kwamba hizi hali ni zangu. Mtu anapitia shida mpaka anajifikiria hizi shida ni za ati ile ugonjwa yetu. Ile ugonjwa tushaizoea. Usizoee, maana magonjwa si ya Mungu, yanatokana na ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee shida, maana Mungu hakukuleta hapa duniani ukapitie shida. Shida ni vitu za kuja na kupita, si za kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hali si za kuja kuishi kwako. Mungu hakukuletea hapa duniani ukateseke. Alikuleta akiwa na lengo ya kwamba ukapate kumwabudu, na ukamwabudu katika raha, katika amani, katika furaha, katika kujazwa nguvu, katika furaha ya kumtukuza na amani moyoni mwako. Lakini kukaingia adui ambaye Biblia inasema alipanda magugu na kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu, ndio anasababisha hali katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema nini? Mkimbie shetani naye atakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribie Mungu, usikubali hata kama umefinyiliwa kiasi gani. Leo ni siku ya kusema imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kusema imefika mwisho. Kama alikufinyilia umekaa miaka, sema leo ni mwisho. Amekunyima kazi, umekaa miaka, sema leo ni mwisho. Amekunyima watoto, umekaa miaka, sema leo ni mwisho, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ujue unataka nini kwa Mungu, maana Mungu wetu hachanganyikiwi. Mungu anajua, anakujua, anajua yale mambo ambayo amekuandalia ambayo ni mema na ni mazuri. Amen. Taka kujua wewe mwenyewe. Jihoji saa ile umekaa hapo. Na mimi je, ni nini imeniingiza katika hili lango? Ni jambo gani ambayo Bwana imesababisha nikaingia katika hili lango leo? Ni msukumo wa aina gani umenisababisha nikaingia katika hili lango? Jina la Bwana lipewe sifa.
Yule mtu anapoulizwa na Yesu, unataka nini? Anaanza kuzuazua, anaanza kuangalia huku na kule, anaanza kusema oh, mimi sina watu. Hiyo si hoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama una watu hauna watu, hiyo si hoja. Yesu haangalii, he is not a respecter of persons. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa watu wote. Yeyote amwaminie, yeyote aliyemkubali anapatiwa uzima wa milele. Kwa hivyo wewe ukimkubali Yesu leo, chochote ambacho unahitaji kutoka kwake anakutimizia hata na zaidi. Haleluya. Usiwe mtu ajielewi. Mungu wetu ni mtu, Mungu wa order. Lazima ujielewe, lazima ujue kile ambacho kimekuleta kwake. Hata kama umesukumwa na mtu, lakini ndani yako kuna kitu kinanena ndani yako. Kuna jambo linanena ndani yako. Kuna himizo ndani yako ambalo si himizo la mwanadamu, ni himizo la Roho Mtakatifu, ya kwamba hili ndilo jambo ambalo limekuleta mahali hapa, ya kwamba hili ndilo ninalotaka kutoka kwa Mungu wangu, na chochote unachoomba atakupatia tena na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uwe mtu wa kujielewa. Sema kujielewa. Lazima ujielewe. Mungu hajachanganyikiwa na wewe ustahili kuchanganyikiwa. Spirit ya kuchanganyikiwa si wewe. Hiyo ni spirit ya shetani. Anasababisha ujielewe. Mtu anatembea barabarani ajielewi, mpaka unagongana na watu unashindwa ni nini. Ni kwa sababu shetani anataka uchanganyikiwe, ukose kuelewa your purpose in life na sababu gani uko hapa. Hata kama amekufinyilia ni kwamba Yesu anaweza. Hata kama amekuweka chini, Yesu bado anaokoa. Hajamaliza kuokoa, ataokoa mpaka mwisho wa dahari. Anasema hata kuacha, atatembea na wewe mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo jitie nguvu mpendwa, na usimame na Yesu Kristo, maana yuko pamoja na wewe leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae hapo kuchanganyikiwa. Kaa ukijielewa. Kaa sahi ukitafakari yale mambo nataka Mungu afanye katika maisha yako. Huyu Mungu wetu ni Mungu mkuu. Tunaabudu Mungu aliye hai. Tunaabudu Mungu tunayemjua, na tumeshuhudia matendo yake, tumeshuhudia nguvu zake, tumeshuhudia neema yake. Tukianza kukupatia ushuhuda zetu, tutakwambia mambo makubwa na magumu ambayo Mungu ametutendea, yale ambayo hatukutarajia kwa watu, hata kutendewa na wanadamu, Mungu ametutendea na zaidi. Na hata wewe Mungu anakutendea leo. Haleluya. Hata wewe Mungu anakuinua leo. Hata wewe Mungu anataka kukutendea jambo ambalo hukulitarajia. Pengine umeingia na matarajio tofauti. Kaa ukijua Mungu atatenda hata na zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 38 tokea utoto, tokea azaliwe, huyu mtu hajui kutembea ni nini. Lakini sasa anaambiwa na Yesu, chukua godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo ni siku yako ya kuchukua godoro lako, maana hiyo shida imefika mwisho, hiyo hali imefika mwisho, hiyo mateso imefika mwisho, hiyo kilio imefika mwisho. Haijalishi ni mambo gani umepitia, lakini nina imani na ninasikia ndani yangu ya kwamba hiyo jambo imefika mwisho, ya kwamba hiyo mateso imefika mwisho, ya kwamba hiyo dharau imefika mwisho, hiyo kutokuheshimika imefika mwisho. Lazima watakuheshimu na watakusalute, maana Bwana amekuweka with a purpose. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka wengi, alitaka wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuita wengi, alikuita wewe tu, maana alikupenda. You are a son, you are a daughter of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu na usijidharau, na shetani asiweke sababu ya wewe kujishusha na kuona ya kwamba haustahili hizi baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi mnakosa kupokea. Kwa nini? Unajishusha, unaona kana kwamba haustahili hizi baraka za Mungu. As long as you are a son, as long as you are a daughter, you are more than able. Wewe unastahili hata na zaidi katika jina la Yesu. Wewe unafaa. Kwa kazi ya shetani kukuonesha wewe haufai. Mama unafaa. Haleluya. Dada yangu unafaa katika Bwana. Unapendeza, ndio sababu amekupamba akakuleta katika hekalu ili siku ya leo. Kwa hivyo nasema Bwana akubariki, na chochote ambacho kimekuingiza katika hili lango utoke ukiwa umebarikiwa na zaidi katika jina la Yesu. Nataka tu kuchukua nafasi hii kwa sababu nimeshanena neno la Bwana ndani yako, nimkaribishe our dear mom kutokea hapo, and God bless you in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana amekubariki. Amen. Amesema anahisi ndani yako.
Haleluya. Anahisi kuna mambo inafanyika. Ni kweli? Njoo hapa mbele. Nataka hiyo anointing, hiyo mafuta ako nayo iwe juu yako. Akuombee, akuombee. Ni nabii wa Mungu. Haleluya. Ni mtoto wangu na ni nabii. Venye unasikianga nikikunenea unabarikiwa, ananena baraka yako tena inatendeka mara moja kwa jina la Yesu. Sema amina. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Mtumishi wa Bwana, hudumu venye Mungu atakusaidia kwa hawa watu wa Mungu. Amen.
Haleluya, asante Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yahweh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu oh, kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
haleluya Baba, Wakupewa sifa Baba,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu Baba na uweza ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sema nami Baba, Selemayata Shekayatarabona Remayatarababozika yandarababosa.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Baba, ni wewe Masia, ni wewe Jehova, Remayatarababosaya, wa kupewa sifa na utukufu na
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uwezo ni wewe.
Wakupewa sifa Baba, sifa na utukufu. Shekayatarababosa lalamayantorobosikayanda remayantarababosaya rekamayandarababo. Fungua kinywa chako, sema haja yako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, remayantarababosaya remayantarababozikayandarababona. Fungua kinywa chako, rimayantarababosaya. Anajua hoja za moyo wako siku ya leo, anajua mahitaji yako siku ya leo. Sema na Bwana, mwambie Bwana niko mahali hapa leo. Mwambie Bwana ninatafuta uso wako. Rimazanda reka mama yantarababozika yandarababa chekelele babo yantarababozika yando rokodorobozika tarababosaya rekenterere babozika yandarababa. Hawa ni watu wako Baba, wanakulilia. Hawa ni watu wako Baba, wanakuhitaji leo. Hawa ni wanao Baba. Rama mama mama mama. Tazama vile ibilisi adui amewafinyilia Baba. Tazama vile ibilisi adui amewanyanyasa Baba. Lakini leo Baba ni siku ya leo Jehova, ni siku ya kufunguliwa kwa orima ya ntaraba, ni siku ya kubarikiwa kwa orema shandara babo reka mama ya ntarababo zekerere babo reka ndarababo zika ya ntarababo saya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala Bwana, tawala maisha zao Baba, Tawala kila mmoja mahali hapa Jehova. Baba, wamekuja na matarajio kwako, wamekuja Baba na matarajio Jehova. Ninaomba Baba siku ya leo my Redeemer, wanapondoka mahali hapa Rabai Kontaya, wakaondoke Baba mahitaji yao yametimizwa, wakaondoke matarajio yao Baba yamefikiwa. Mungu wa Israeli my Redeemer, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tekerere babo sikayantara mama reka mama yantara babo saya, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa neema Baba, wewe ni Mungu wa neema Jehova, wewe ni Mungu wa huruma Baba. Angalie kwa macho ya huruma Baba, waponye walio wagonjwa Adonai, hotana na hitaji ya kila moja Baba. Wengine fedha zao zimefungwa Baba, wengine maisha zao zimefungwa na ibilisi, lakini leo Baba ninafungua Jehova kilichofungwa katika maisha zao Baba, kilichofungwa rivai konteri ya mazaya rema shanda rema zikara mazaya rima yantara babo zikandorieta, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh hallelujah, we give you praise Lord. Sante Bwana maana umetenda. Sante Jehova maana umetenda kwa ajili ya kila mmoja umetenda hadi ya jina la Yesu Kristo. Baba, bariki huyu ndugu Jehova, maisha yake rivai na rabai isirivai konteri ya zaida, bali ukafungue maisha yake, mutende mema siku zote, murivaina na ukamuridai zaidi ya zina na kurideta, ukamuriketa na kumurivaina. Chochote nachomba leo kwako Baba, achilia katika jina la Yesu. Neema yako rivaina ikashuke ndani yake Baba, rikaboza norieta, ukamurivaina na kumuridai, umutetee Baba katika kila hali. Raboza ikonta rikadoza norieta. Oh my Father, pigania huyu mtoto Baba, pigania maisha yake Baba, hata kufa ataishi kwa ajili yako Baba. Kila roho iliyo kinyume na maisha yake Baba, yote ninamuondolea katika jina la Yesu, na nena uzima na afya na baraka katika jina la Yesu. Father, you know this lady, O Lord. She's crying for you, O Lord. Machozi yake Baba yanakulilia Baba. Rabo shandara Baba, shelebozana zalabozi keta rikata ribota foridia sae rabo shanda oh rabaineta. Baba, simama na huyu mama, simama na yeye Jehova, simama na maisha yake Baba, anakuhitaji Baba, na kilio chake Baba kimekufikia wewe Bwana. Baba hallelujah. Oh rabaineta, mfungue Bwana na umtetee katika kila hali na kila jambo. Haijalishi ni mambo gani yanapita ndani.
Yes.
Baba unamjua, Jehova unamjua, Rabi unamjua, unajua hali zake zote, na yote yanafika mwisho Baba.
Amen. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Kilio kinafika mwisho Jehova, mateso yanafika mwisho Baba, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Nasema mabadiliko, na nena mabadiliko, na nena mabadiliko kwa hili jambo Baba ninalomtoa machozi, na nena mabadiliko katika jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Ndio. Mabadiliko. In the mighty name of Jesus.
I speak your blessings, O Lord.
In the mighty name of Jesus.
I speak your blessings, O Father.
Blessing in the mighty name of Jesus.
I speak your blessings, O Lord.
Blessing in the name of Jesus.
I release your blessings.
Blessing in the mighty name of Jesus.
I release blessings.
In the mighty name of Jesus.
Ramashanda Ramazaka Rababosa Rabosa.
Thank you, Jesus. Oh yes, Messiah.
Hautateseka katika jina la Yesu.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Hautahangaika katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Foridation ikontaya.
Thank you, Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Ribasaya Shekadori azina forideta.
Amen. Thank you, Jesus.
Fungua maisha ya mama Baba, vifungo vyote vikakatike, vifungo vya wachawi juu ya maisha yake, huyu atarogeka katika jina la Yesu.
Fungue Baba. Fungue Baba. Katika Baba. Ndio. Ndio. Yes. In the mighty name of Jesus.
Kila roho za kumutesa anapolala usiku, ninavunja hizo maroho, ninakemea hizo roho, nakemea kila falme, falme za kuzimu, roho za kuzimu, hamuna mamlaka juu yake.
Ndio. Ndio. Vunja Baba. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila utawala wa giza hauna mamlaka juu yake.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na nena uzima, na nena afya, na nena nguvu, na nena uweza.
Ndio. Afya. Yes. Ndio.
Ramamamama shandarababosa rekababoyanda, na katakata kila minyororo ya giza, na katakata kila minyororo ya kuzimu, na katakata kila minyororo ya mapepo iliyofunga maisha ya huyu mama.
Thank you, Jesus. Oh yes. Thank you, Jesus. Data Baba. In the name of Jesus. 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 Yes. The mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Baba, fungua kazi ya mikono yake.
Fungue Baba.
Ramamama shanda rababosa lababosa.
Oh yes. Jesus.
Huyu mama atakuwa wa kuhangaika.
In the name of Jesus.
Huyu mama atakuwa wa kuhangaika.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko, nakataa maisha ya shida, nakataa maisha ya mateso, nakataa Baba.
Oh yes. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nabadilisha ushuhuda wa huyu mama, nabadilisha ushuhuda wake leo, nabadilisha ushuhuda wake.
Oh yes. Badilisha jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ushuhuda wake umekuwa wa mateso, umekuwa wa kilio, mahangaiko, lakini leo tunaweka ushuhuda mpya katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Baba, ninanena baraka katika maisha ya mama na chochote atakachoguswa na mikono yake, foridesho na ikaridesha na karabayanta, in the mighty name of Jesus.
Baraka zako kwa jina la Yesu. Oh yes. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Blessed be thy name, O Lord.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, fungua maisha ya mama, tawala maisha yake pamoja na nyumba yake na watoto wake Baba.
Yes. Fungue Baba. Tawala Baba. Ndio Bwana. Ndio Mesia.
Tawala e Yesu, tawala e Bwana, tawala Bwana, tawala Yesu.
Tawala Baba. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala kwa jina la Yesu.
Foridation Master, Ramashanda Rabona, Rakaboziketa, Rimayanta Rabai.
Oh yes. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, Jesus.
Unastahili uweke Mungu to be the center of your life, to be the center in your house, kwa nyumba yako. Mungu anastahili kuwa ndio kila kitu. You revolve around Christ. Maana kitu mna revolve around, it will fail you. Chenye mnategemea na mnatumainia itawaangusha. Lakini Mungu ananiambia kitu, foridation master, kitu ambacho kitasimama katika nyumba yako na kitu ambacho kitawasaidia. You stand na mniweke mimi kuwa the center in your house in the mighty name of Jesus. Nikiwa center mtafaulu, nikiwa center mtainuka, nikiwa center mtabarikiwa in the mighty name of Jesus.
Amen. Oh yes.
Father, in the mighty name of Jesus, be the center, be the center, O Lord.
Oh yes. Be the center. Oh yes.
Waongoze mpaka wakajue you being the center, what it means in their lives, O Lord.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho walitumainia Baba, katika jina la Yesu ukawasaidie Baba, wakaondoe mawazo na akili yao na matumaini yao wakairegeshe kwako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu. Saidie Baba. Wasaidie Mesia. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho waliiweka katikati Baba, wakakuregelea wewe.
Ndio. Oh yes. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Master.
Rabosha nakemea magonjwa kwa hii nyumba, magonjwa haitasimama katika hii nyumba.
Ndio jina la Yesu. Haina nguvu, haina uwezo.
Nakemea magonjwa kwa hii nyumba, haitasimama katika hii nyumba.
Haina nguvu, haina uwezo. Kwa jina la Yesu.
Na nena uzima na afya na ushuhuda mpya katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Baba, huyu msichana yuko mikononi mwako, tawala maisha yake Baba.
Amen. Oh yes. Tawala Bwana.
Ramashanta rababosa rabakotaria Baba rekantarama.
Asante Yesu. Oh yes. Thank you, Jesus.
Toka ndani, toka, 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 toka ndani yake wewe unaitesa maisha yake, unaitesa maisha yake katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Toka kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka ndani yake, hauna mamlaka ndani ya udada, hauna mamlaka ndani ya maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka.
Navunja kila mamlaka ya giza, navunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Vunja Baba. Jina la Yesu.
Huyu dada akawekwe huru, huyu dada akawekwe huru, huyu dada akawekwe huru.
Jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Minyororo ya giza, minyororo ya madevil worshiper, yote ninakatakata, yote ninakatakata, yote ninakatakata, ninavunja, ninaondoa, ninavunja kila minyororo, mateka yote ya shetani, yote ninamtoa ndani katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio. Kata Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ngoa Baba. Ngoa Baba. Oh yes. Ndio. In the mighty name of Jesus.
For relation, akawe huru kukutumikia Bwana, akawe huru, akakujue zaidi, akakujue zaidi Baba.
Jina la Yesu. In Jesus. Oh yes.
Jifunue kwake Rabai, akarifaina na kurileta zaidi hazina na kurivai in the mighty name of Jesus.
Ndio. Oh yes. Thank you, Messiah. Jina la Yesu.
Bariki maisha yake Bwana, na chochote anachoomba kutoka kwako Baba ukambariki in the mighty name of Jesus.
Ndiyo Bwana. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Blessed be thy name, O King of glory.
Amen.
You are mighty, O Lord, wonderful to be glorified in the name of Jesus.
You are mighty God. Oh yes. Jina la Yesu.
Nabariki maisha udada, nabariki 49 Sairireta, ukamfungue Bwana kutokana na kila hali inayomnyanyasa Baba, ukamfungue Bwana kutokana na mateso katika maisha yake, ukamfungue Bwana kutokana na mizigo ya shetani katika jina la Yesu.
Bariki Bwana. Bariki Bwana. Yes. Fungue Baba. Oh yes. Fungue Baba. Ndio. In the mighty name of Jesus. Yes. Ndio. Yes. The mighty name of Jesus.
I speak blessings, O Lord. I speak healing in her life, O Lord.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
I speak power in her life, O Lord, in the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus. Oh yes.
Every spiritual warfare, O Lord, in her life, O Jehovah Lord, ninaondoa katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ondoa Baba.
Vita vya usiku na mapepo ninavunja, ninakataa katika jina la Yesu.
Oh yes. Vunja Baba. The mighty name of Jesus.
Every kind of mazaka ndabo ziketa Zakadori azina na mazanda rakadozi keta rabona, naondoa katika jina la Yesu chochote kisicho chako Bwana, ninang'oa katika jina la Yesu.
Oh. Oh yes. Ondoa Baba. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Chochote kisicho chako, mbegu ya shetani nang'oa kwake kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu.
Kila roho waliopanda huyu dada asiinuke wala asiendelee kimaisha, Baba ninang'oa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ng'oa Baba. In the mighty name of Jesus.
Oh my Father, Holy maina sairidesha, ninamwombea Bwana nguvu mpya Jehova, ninamwombea Masia neema mpya Bwana, ninamwombea Baba kufunguliwa macho akapate kuona, akapate kusikia kilicho chako Bwana kikafanye kazi ndani yake.
Oh yes. Thank you, Jesus. Ndio Rabi. Thank you, Jesus. Kumbuke Baba. Ndio. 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 Funguliwe. Oh yes. Jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Moto wa Roho Mtakatifu shuka ndani yake, moto wa Roho Mtakatifu shuka ndani yake, moto wa Roho Mtakatifu fanya kazi njema katika maisha ya udada, in the mighty name of Jesus.
Ndio. Shuka. Ndio. Shuka. Ndio. Ndio. The mighty name of Jesus. Yes, Lord. Thank you.
Blessed be thy name, O Lord. I bless this child, O Lord, in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus. Oh yes. Yes.
Nanena baraka juu yake, nanena amani juu yake, nanena utulivu juu yake.
Baraka za Yesu. Ndio. Ndio.
Mahangaiko ninakataa, mateso ninakataa, roho za kutesa watoto Baba ninazivunja, roho za kuhangaisha watoto Baba ninazikataa, ninazikemea katika jina la Yesu.
The mighty name of Ndio. Oh yes. Tumepocha. Ndio. Ndio. Oh yes.
Nabariki maisha yake, hata gonjeka huyu, hatapitia magonjwa katika jina la Yesu, maana neno lako linasema kwa mapigo yako sisi tulipona.
Ndio. Ndio. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndio. Oh yes.
Chochote ambacho shetani alikuwa anataka kuanzisha ndani ya maisha ya huyu mtoto Baba ninakiharibu, ninakiteketeza na moto katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio. Haribu Baba. Oh yes. The mighty name of Jesus.
Ninamnenea uzima, ninamnenea afya.
Uzima wake. Oh yes.
Anapotoka katika nyumba hii Bwana akatoke na amani.
Ndio. Oh yes.
40 days I contai. Huyu mtoto akatoke na amani. Naachilia amani ndani yake, naachilia amani ndani yake.
Amani ya Yesu. Amani ya Yesu.
Haijalishi ni mambo gani yamepitia, mambo ya siri yaliyofichika Baba, yote ninayaondoa Bwana.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Namnenea amani ndani yake, nanena utulivu ndani yake, nanena focus ndani yake Bwana, akaweze kufocus na yaliyo mbele yake, maana Bwana umemkwisha mbariki na umekwisha muinua katika kiwango chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Amani. Utulivu. Oh, in the name of Jesus. Oh yes. Ndio. Oh yes. The mighty name of Jesus.
Father, we bless you, we glorify you Lord.
Thank you, Jesus.
You are worthy of all honor, O King of Glory.
You are
Huyu dada amekuja kwako Bwana akiwa na matarajio moyoni mwake akinena, Father, in the mighty name of Jesus, yale amekuwa akiyanena moyoni mwake na yale amekuwa akiyatarajia kutoka kwako, leo ninayafungulisha Bwana, akayapokea katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Fungue Baba. Pokea kwa jina la Yesu.
Matarajio yake yote, o rabai kontaya ramazika yanta rabai, na yale yote unaona ni kama haitafanyika, itafanyika kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna mambo umekuwa ukiyawazia na umekuwa ukiona ni kama haitafanyika, lakini Mungu anasema yote yatafanyika.
Kwa jina la Yesu.
Niamini mimi Mungu, maana mimi Mungu niko na wewe, sitakuacha.
Thank you, Jesus.
Wewe ni mwanangu, anasema Bwana. Baba, matarajio hayo yote yakatimie in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Ndio.
Kila vizuizi katika maisha yake, amepita katika vizuizi vingi Bwana, na hata vizuizi vilivyo mbele Baba ninaviondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ondoa Baba. In the mighty name of Jesus. Oh yes.
Baba akapokea uzima na afya, akapokea baraka tele tele, na ninaweka ushuhuda mpya katika maisha yake katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Ndio. In the name of Jesus.
We bless this child in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Father, in the name of Jesus, nabariki hawa ni watoto wako, na unasema wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Oh yes. Ndio. Ndio amesema.
Baba, wamekuja kwako Jehova.
Oh yes.
We speak your blessings, O Lord.
Oh yes.
They shall never hunger, they shall never lack, in the mighty name of Jesus, because you're with them, O King of Glory.
In the name of Jesus. Oh yes. Ndio.
You are their protector, O Lord, their King and their Lord, O Lord.
Oh yes. Oh yes.
They depend on you fully, O King of Glory.
Oh yes.
Father, in the name of Jesus, I bless them this day, O Lord.
Bless them, my God.
I bless their lives, O Lord. I bless their parents, O Lord.
Bless them, Father. Bless them, my Redeemer.
Nabariki hata na masomo yao, na nena kufaulu.
Oh yes. Oh yes.
Iwapo kuna jambo wako wanaelewa, Baba, kuanzia sasa na dakika hii wataelewa katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Jina la Yesu.
Katika masomo yao watafaulu, katika hali ya maisha watafaulu, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. The mighty name of Jesus.
Blessed be thy name, O King of Glory.
Oh yes.
We lift your name on high, we glorify you, Lord.
Oh yes, Yahweh.
We thank you for everything that you have done in the lives of these people, Lord.
We worship you, Jesus.
And we pray and believe, O King of Glory, that you are going to bring testimonies in your house, O Lord, in the mighty Name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh yes. Thank you, Jesus. Oh yes. Amen.
Asante Baba, maana tunawafungua na tunawafungua wanapoenda katika hii dunia, wanaenda kuregesha utukufu Baba katika nyumba yako, wanaenda kuregesha ushuhuda kubwa katika nyumba yako Baba, katika jina la Yesu.
Asante Baba. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Nasi tutaregesha sifa na utukufu kwa yale umetenda katika maisha zao katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Blessed be the name of King of Glory.
Amen.
Be glorified and be lifted on high.
We glorify you, Lord.
Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana
Maana unaitwa
Jehova. Ulisema unatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
na ndio
Ndio, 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 ndio maana unaitwa Jehova.
unaitwa Jehova,
Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema unatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio, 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 ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Umesema unatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Tumekushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo na nguvu zako. Asante kwa sababu umeshuka kwa watu wako Bwana. Asante kwa mtumishi wako Jehova, vile umemtumia kwa haya madhabahu. Najua tayari umetenda na ndio maana unaitwa Jehova. Najua hawa watu wanatoka hapa na ushuhuda na muujiza. Chochote walitamani kwa haya madhabahu tayari wamepokea, kwa sababu tayari umenena.
Oh yes. The mighty name of Jesus.
Na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Piga makofi mazuri. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie nimepokea. Si mwambie vizuri. Unajua sipendagi watu wanaboeka. Sema nimepokea. Sasa leta fungu lako kama ulikuwa na fungu, leta hapa. Kama ulikuwa na bahasha, na kama hakuna nitawaombea. Tutaomba twende nyumbani. Haleluya. Mzima. Haya. Baba, kwa jina la Kristo ninakushukuru kwa sababu ya udada. Amesema Bwana umemsaidia, na ni kweli umemsaidia. Kupata huyu mtoto imegharimu mkono wako na nguvu zako. Amekushukuru kwa yale umetenda. Asante kwa uzima wa huyu mtoto. Asante kwa vile mama huyu alijifungua salama. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Zidi kumtendea mema, zidi kumuonekania, zidi kumshindania kwa jambo lote analokuaminia, akuone, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeshukuru. Amen. Baba, huyu dada anasema ya kwamba anajitolea dhabihu kwa sababu ya hali ambayo amekuwa nao Jehova. Asante kwa sababu Jehova utamzidishia neema yako. Baba yangu, hizi manuksi na visirani haitamfuata tena, utamtetea ni kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba umtetee na madhabahu haya yako imtetee kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Enda utetewe na Mungu. Amen. And may the grace our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship and the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Tuonane Sunday kwa ibada na ukuje mapema, si ndio? Shalom ya Bwana iwe nanyi. Amen.